Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amesema katika hatua ya kuhakikisha jeshi la magereza linajitegemea na kujitosheleza kwa chakula, serikali ipo katika mchakato kuhakikisha mahabusu katika magereza nchini wanafanya kazi za uzalishaji mali kama ilivyo kwa wafungwa. Akizungumza katika kikao na maafisa na askari wa gereza la mahabusu la Segerea, gereza kuu la Ukonga na gereza la mahabusu la Keko jijini Dar es Salaam leo wakati wa ziara ya kutembelea magereza hayo kwa nyakati tofauti kwa lengo la kusisitiza falsafa ya magereza nchini kujitegemea kwa kupanua wigo wa uzalishaji.
Swala la kujitegemea kama jeshi la magereza. Afande Mheshimiwa, mimi nilikuwa na shauri. Kuna kitu nilikuwa nawaza kuangalia kwamba kwa upande wetu nguvu kazi tulionayo mara nyingi asilimia kubwa tunategemea wafungwa, kwa sababu wao ndio wanategemea sana, tunatoka nao magengeni. Lakini tukiangalia kwenye magereza yetu tuna mahabusu wengi kuliko wafungwa. Sasa hii mimi najijengea kwamba katika taratibu za uzalishaji wetu mmegundua kwamba mahabusu ni wengi, na wakati mwingine unakuta mahabusu anakaa kipindi cha muda mrefu, miaka 7 8, bado yuko mahabusu, lakini mahabusu huyu hazalishi chochote, na bado jeshi la magereza linaingia gharama ya kumtunza na kumlisha pia kwa miaka 10, bado kesi yake haijapata suluhisho. Je, huyu mahabusu uone kama tunapata hasara kama hazalishi kitu chochote ndani ya gereza, mheshimiwa?
Kwa hatusemi tu kuwatumia hawa askari kwa ajili ya kuwatumia hawa wafungwa na mahabusu kwa ajili ya kuwafanyisha kazi za sulubu au kazi zinazotweza utu wao. Wao wana adhabu wanayoitumikia, lakini tunataka kuwatumia katika kuzalisha. Kwa hiyo watafanya kazi kama watu wengine wanaofanya kazi. Kwa hiyo lazima lieleweke na lisije likachanganyika kwamba tunataka kuwatumia mahabusu na wafungwa, ingawa kuna mjadala mkubwa juu ya matumizi ya mahabusu na namna ya kuwaangalia. Mjadala bado upo, tunaendelea kuchakata, lakini tutakuja tu na majibu, tutajaribu, tutaona na tutakuja na mapendekezo, tutashirikiana. Lakini tunataka kuwatumia kwa nia njema ya kuzalisha, kwa sababu binadamu, na imeandikwa katika vitabu vitakatifu kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa kama mtu umemfungia hapo hafanyi kazi, halafu anadai chakula, ajue kwamba asipofanya kazi hana haki ya kula. Asipofanya kazi hana haki ya kula. Tunaanzia hapo. Kwa hiyo bwana, wewe umekuja ni mahabusu, lakini ili upeleke tonge hapa lazima uzalishe. Huwezi ukaja ukaa tu mimi kwa sababu ni mahabusu, mimi bwana, tutakulinda tena bunduki, utafanya kazi. Lakini ndio nasema tuwe na mtizamo mpana katika swala zima la uzalishaji na kujitegemea. Isiwe narrow concept, iwe wider concept katika dhana nzima ya jeshi la magereza kuzalisha na kujitegemea, kwa maana ya kulisha wafungwa, lakini pia kupata ziada na kutatua matatizo mengine. Sasa huko kwenye kuzalisha ndiko tutapata pia pesa za kumalizia majengo haya. Tukizalisha tutajenga na majengo mengine. Tukizalisha tutasema wana serikali imetukata hatulipi umeme. Mmezungumzia hapa kuna swala la umeme, mmezungumzia kuna swala la maji, posho ya maji, posho ya taaluma. Tunaposema kujitegemea tuna maana hata haya kama linaweza kusoviwa mojawapo kwa chanzo kinachopatikana ndani, we better do that. Kwa hiyo nikimkuta mkuu wa magereza amesema bwana, mimi kwenye swala la maji, maana tatizo hapa unazungumzia watu wengine walioishi magereza, wanaoishi huku ndani watapata maji na hawalipii, si ndio? Kwa hiyo hawadai maji, hawadai posho ya maji. Walio na nyumba humu hawadai posho ya pango. Wanaodai ni wale wanaoishi nje, ambao unaweza ukuta ukaweka utaratibu fulani, kama uzalishaji ni mkubwa, watu wakalipwa kutoka humo humo ndani bila kutoka serikali. Sasa serikali yenyewe ili ijue kwamba mmefanya yale ambayo inayataka ni pale mnapoongeza kiwango cha kujitegemea. Sasa sio tu kuwalisha wafungwa, kujitegemea kwa chakula, twende na dhana pana ya kujitegemea. Sawa sawa, wataalamu wangu, twende na dhana pana ya kujitegemea. Kama kunapatikana Kitu ambacho mmekizalisha na mkasema hiki sasa kinaweza kikasaidia kulisha sawa wafungwa na mahabusu, lakini pia kinabaki tunagawia na watumishi, mkaweka kwa utaratibu, na yenyewe hiyo ni mafanikio. Na yenyewe hiyo ni mafanikio endapo kuna kama kutakuwa kuna uwazi na uhakika. Kwa hiyo mimi niseme twende na concept pana ya kujitegemea, sio tu kulisha wafungwa na mahabusu. Kama nilivyosema, mjadala bado mkubwa kwa sababu wafungwa tunafahamu wako chini moja kwa moja ya magereza, lakini hawa wengine tumepewa tuwatunze, wako chini ya vyombo vingine. Sasa bado nyinyi kama chombo cha serikali, ukipewa jukumu na amiri jeshi mkuu huhoji, huwezi kuhoji, unaendelea kufanya kazi nalo. Tutaangalia huko migawanyo yake ikoje. Lakini kwa maelezo haya nimekava karibu maeneo mengi ya maswali yaliyoulizwa.
Pia Waziri Simbachawene amelitaka jeshi hilo kuhakikisha mali zote za jeshi hilo ikiwemo mifugo ijulikane kwa idadi na mahali ilipo, ikiwa ni lengo la kutambua mali hizo na kuwekwa wazi.
Mali nyingi za magereza, rasilimali nyingi za magereza zilikuwa haziangaliwi vizuri, na pengine zilikuwa hata kwenye mikono ya askari magereza kuliko kwenye mikono ya umma, kwa sababu ni mali za umma. Kama ni mashamba, unakuta maeneo mengine yalibaki kama yanatumika kulima na mazao yanayopatikana yanachukuliwa na waliosimamia au waliowekeza pesa katika kulima. Sasa tunapobadilisha mfumo huo wa kuhakikisha kuamua kujitegemea, lazima kwanza kabisa tutambue mali zote za magereza. Kama ni mashamba, tuhakikishe kwamba yana hati na yamepimwa na yanajulikana. Kama ni mifugo, tuhakikishe kwamba yote inafahamika na inaeleweka na inatunzwa kwa uzalendo. Kwa sababu pia kulikuwa kuna changamoto, wakati mwingine una mifugo, lakini sasa mifugo hiyo ili iweze kuendelea ni lazima itunzwe. Ndipo hapo ambapo kutokana na mfumo mgumu wa utunzaji, baadhi ya wenzetu walio karibu na usimamizi huo walitumia hata rasilimali zao katika kuitunza mifugo. Hali ile inapoendelea inaendelea mpaka unajikuta huyu anayetunza anakuwa kama sehemu ya mmiliki binafsi, wakati mali ile ni mali ya umma. Hali kadhalika mashamba yalilimwa, chakula kikivunwa kilikuwa chini ya makao makuu ya jeshi la magereza, ndio waamue. Lakini kwa sasa huyu mkuu wa jeshi la kamishna jenerali mpya mliyempata ameamua kuhakikisha kwamba kila mkoa na rasilimali zake unajitegemea kusimamia, lakini pia hata uzalishaji utakaozalishwa wataendesha wao wenyewe katika mkoa kwa malengo aliyowawekea. Hii hatua mimi ni nzuri na nimpongeze sana Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza kwa kuamua hivyo. Itaondoa urasimu na mtafanya shughuli zenu kwa ukaribu na kuzimiliki kwa karibu na kuwa na mapenzi nazo, kwa sababu faida yake mnaiona moja kwa moja.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa magereza ACP Solomoni Urio alimshukuru waziri huyo kwa kufanya ziara mkoani humo.
Kuombe kwa dhati. Mara nyingi kwa kuwa uko eneo hili, basi ukitutembelea officially au ki ndugu unapopita, basi tunafarijika sana. Lakini kubwa zaidi, unapokuja kiongozi mkubwa kama hivi, wapiganaji wanapata hamasa ya kazi, wanapata relief ya yale mambo mazito ambayo wanayo, aidha ya ushauri au maombi kwa serikali. Wanapopata direct contact na wewe wanafurahi. Na hata niombe na viongozi wengine, basi wao wanatembelea magereza. Watu wengine wengi wanaona labda magereza sio pa kutembelea sana, lakini kumbe tukitembeleana hivi unaweza ukajua ukajifunza mengi na ukasaidia magereza. Umesikia hapa askari wamesema yawezekana hayo mafao ya wastaafu ni kwamba hayapelekwi, lakini kumbe yanapelekwa.
Ila changamoto zile zilizopo katikati na nini, basi zinapopata kauli kubwa kama ya kwako, basi ni relief kubwa. Na hali ya kazi kwa maana ya kujitosheleza na kujitegemea, afanye na kuhakikishia utaratibu huu ukiendelea nao kazi inafanyika vizuri sana.
Waziri huyo amehitimisha ziara yake kwa kuzungumza na askari wa magereza ya Segerea, Ukonga na Keko na kukagua miradi mbalimbali ya jeshi hilo.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.